Karibuni tena na ni wakati mwingine Mungu ametupa na wasalimu nyote. Habari zenu, Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Asanti Mungu mwema na mwaminifu. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Utukufu wako umetufunika wakati na muda wowote Mungu. Tunaitanishwa na wewe kwa sababu sisi ni watoto wako. Tufunze wakati huu Mungu, tunapoenda kuingia kuangalia neno lako na kulitafakari. Tunaomba nguvu zako Roho Mtakatifu aliye msaidizi wetu kuwa karibu na kutufunza kile kinahitajika tukielewe haswa wakati na muda huu. Katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja namfunika na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. So tuingie kwa topic zetu zile zinatufanyanga tukue pamoja na kile kinatuletanga karibu ni kujua na kulichimba na kuliangalia zaidi neno la Mungu lililo ni kweli, ni taa ya kumulikia nyayo zetu. Kwa hivyo hatuna budi moja kwa moja tuingie katika neno, katika funzo ama teaching yetu ya leo, kile Mungu angependa tukielewe. Headline yetu inasema kuelewa haya na kuyatafakari pia kwa imani, kwa vitendo, pia kwa imani na kwa vitendo utakuwa mjasiri kiroho. Kuelewa haya na kuyatafakari pia kwa imani na kwa vitendo utakuwa mjasiri kiroho. Kuwa mjasiri ni kuwa na hakika kweli yule ninayemtumikia ako na uwezo gani katika yale matendo ninafanya. So unapokuwa na ujasiri unajielewa, unaelewa, unamuelewa. Tuingie katika neno letu ya leo, tusikie Mungu angependa tujue nini. Ephesians, Waefeso 6 kuanzia hapo 10. Yaani unakuwa hodari unapokuwa mjasiri. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa Mungu. Hawezi kuwa hodari pasipokuwa na Mungu, pasipokuwa na uwezo wake. So kama hujautambua ule uwezo, hakuna ujasiri ndani yako, hakuna ujasiri pale kwako. Kwa sababu gani? Ujasiri unatokana na kumuelewa aliye kuumba na ambaye amekupa nafasi ya kuishi hii dunia. So tuendelee 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Setani, ama mpate kuipinga mishale. Acha tuiite mishale, hiyo ndio hila. So tuendelee. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ama kuipinga mishale ya Setani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Unapoitwa na Mungu, amekuita upigane vita vya kiroho, sio vya mwili, sio vya mwili. So wewe ni mwanajeshi katika vita ya kupigana vita vya kiroho karibu na Mungu, Yesu Kristo akiwa ndani yako. So tuendelee 12. Kwa maana 13, sorry. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku zote haya 12 narudia. Kwa sababu hiyo Twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na kisha kuyatimiza yote, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Yaani kuna kusimama baada ya kutimiza hayo yote. Ukishavaa hizo silaha tunaenda kuzijua, basi umesimama, uko hodari, ujasiri umejengeka ndani yako, utakuwa mjasiri kiroho. So tuendelee. 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dili ya haki kifuani. Hapa kuna kweli, kila mmoja anaelewa kweli ni nini, na kuna haki, kila mmoja anaelewa haki ni nini. So haki ni yale mambo hayakuhukumu ndani yako ukimtendea mwenzako. Nayo kweli ni kile kinatokana ndani yako kikiwa kimethibitishwa na dhamira yako, ati hiki hakinihukumu. Yaani hata nikisema hivi dhamira yangu hainihukumu. So tuendelee. 15. Na kufungiwa miguu utayari utapatao na kufungiwa miguu utayari tupatao wa injili ya imani. Kama hii injili tunaendelea na kujifunza ni injili ya imani. Injili inatuonyesha tutafute ufalme wa Mungu kwanza na hayo mengine yatatufuata. So bila ufalme wa Mungu kwanza hauwezi hubiri injili ya imani. So ndio sababu tunajisukuma sana kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hii ndio injili ya imani. Zaidi ya yote, mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ukishajifunga hayo tumesoma hapo na uweze kuyatendea kazi, basi wewe ni mjasiri kiroho na utasimama wima. Tuendelee tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo ngao. Chochote kinachokuja kipime na neno. Hakuna kitu chenye hakifai ndani ya mtu wa kiroho, ndani ya mtoto wa Mungu anayejuana na Mungu, kinaweza penya kipite neno. So chochote kipime na neno la Mungu, maana ndiyo ngao. Unapopima neno la Mungu unapopima chochote na neno la Mungu, utaelewa hiki ni kizuri kukifanyia kazi, hiki sio kizuri kwa kukifanyia kazi. So neno la Mungu wacha liwe kwa wingi ndani ya moyo wako. Kuwa rafiki na neno, nunua neno, nunua kitabu, jisomee mwenyewe. Endelea kujisomea, endelea na kuelewa zaidi na kuomba zaidi, kujazwa na Roho Mtakatifu. Maana usome neno bila Roho Mtakatifu kuwa pale, hauwezi elewa ni nini kinaongelewa pale. So Mungu atusaidie sana. Tuendelee na kuangalia katika ni nini kingine Mungu angependa tujue. Ni aibu sana mtoto wa Mungu kuhama eneo moja kwenda lingine, eti anasumbuliwa na pepo wambaya. Ni aibu mbele ya malaika wanaotulinda, ati unapotea pepo wambaya. Wale hawaoni. Ndio umesikia vita vyetu sio vya mwili na damu. So vita yako wacha uipange kiroho, wacha ikuwe ni ya kiroho. Unapoona mashambulizi, jua haya ni mashambulizi ya pepo wambaya. So simama Vizuri. Jitayarishe kuwajibu kupitia neno la Mungu. Hata Yesu Kristo katika jangwani pale alipomaliza mfungo wake wa siku 40 alijaribiwa kwa neno la Mungu. So shetani hakuji kwako bila neno la Mungu lililo ndani yako, ama bila neno la Mungu lenye ametuahidi sisi. So anakuja nalo ili akujaribu, ili anijaribu kama unalielewa. Kwa hivyo ni aibu sana mbele ya malaika na mbele ya Mungu kweli mtoto wake kupotea ama kutoroka mapepo, ati kuhama hapa kwenda eneo ingine sababu anasumbuliwa na mapepo. Unafaa kuwajibu kwa neno la Mungu. So soma neno, kuwa rafiki na neno, ulielewe likuwe ndani yako, uweze kujibu na kupigana vita, kuwa mjasiri. Haya, ni aibu kufunga biashara, mtoto kusumbuliwa shuleni na mapepo. Kuwa na Yesu, sisi ni wazidi. Tukiwa na Yesu sisi ni washindi. Tukiwa na Yesu sisi ni washindi. So mtoto kusumbuliwa, yes, anakuja, lakini anataka kujaribu imani yako. Umeiwekeza kwa Mungu ama umeiwekeza kwa dunia hii? Ikiwa umeiwekeza kwa dunia hii, basi atakusubua. Ikiwa umeiwekeza kwa Mungu, Mungu atakusaidia kupigana hiyo vita, maana vita vyetu sio vya mwili na damu ama vya damu na nyama. So vita vyetu ni Mungu anapigana. Unapojua neno, basi utajibu kila jaribu linalokukujia kwa neno la Mungu. Haleluya. So ni aibu kufunga biashara yako. Ile biashara iko, ikiwa unajuana na Yesu Kristo, iko chini ya damu ya Yesu. Ndio tunasema katika jina la Yesu. Sababu Yesu anapoingia ndani yetu, analinda kila kitu. Analinda afya zetu, analinda maisha yetu, analinda biashara zetu, analinda familia zetu, analinda watoto wetu, analinda kila kitu. Ndio tunajifunza kukaribia huyu Mungu kwa ujasiri. Kila wakati ndio nakuja na neno la Mungu, tujifunze. Ndio Mungu anatufunza kila saa kumkaribia na kuwa karibu na yeye, ili tuwe hodari na tuwe wajasiri tukiwa karibu na yeye. So sisi ni washindi, Yesu Kristo akiwa ndani yetu. Ni mkuu kuliko aliye duniani. Yeye ni mkuu kuliko aliye duniani. So tuangalie katika First John, Yohana wa kwanza 4:3-4. Anasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwa duniani. So iko inayokuja kuchunguza na kujaribu watoto wa Mungu. So mtoto wa Mungu kuwa mjasiri kwa kujibu kibambe, kwa kujibu kwa ujasiri yule muovu, na hata karibia mambo yako. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Nyinyi mmetokana na Mungu. Waliookolewa na Yesu Kristo wametokana na Mungu. Kwa hivyo ushindi uko upande wetu. Sisi tumewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika duniani. So kuwa mjasiri, kuelewa haya na kuyatafakari pia kwa imani na kwa vitendo, utakuwa mjasiri kiroho. God bless you so much. Mungu na atusaidie sana na aendelee na kutubariki kwa pamoja. Tushukuru. Baba wetu, ni asanti kwa neno lako lililo na nguvu, linalotuongeza ujasiri Kwa sababu kwa kuelewa aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Hiyo ni neema kubwa sana kwetu. Tusaidie kupigana vita na yule mwovu. Tusaidie Mungu kujibu kwa neno lako lililo kweli. Tusaidie kulisoma na kulielewa na kulitafakari kila wakati ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye mwokozi wetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye nguvu yetu. Hii vita siyo ya kwetu, vita ni ya kwako Bwana. Tusaidie kuishinda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. So God bless you so much. May God bless you so much and continue with subscribe and comment and share. Share ni kuhubiri pamoja nami hii injili ya wokovu, hii injili inayoleta wokovu. Good news ni injili inayoleta ama inayofundisha kuhusu salvation ama wokovu. So God bless you so much.